Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.
Hata lita moja.
Ni msafara wa mkuu wa mkoa wa Songwe Omari Mgumba, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake mkoani humo, mara hii akitembelea katika kiwanda kikubwa cha kusindika mafuta ya kula yenye lengo la kuongeza thamani zao la alizeti.
Hilo ni maendeleo makubwa sana.
Kiwanda hiki cha Majinja Sunflower Cooking Oil kilichopo kata ya Igamba wilayani Mbozi mkoani Songwe ni kampuni tanzu ya kampuni ya Majinja Logistics Limited inayomiliki magari, mabasi ya usafirishaji abiria na malori Majinja Special na kiwanda kikubwa cha maji safi ya kunywa Tukuyu Springs Water Limited. Takriban shilingi milioni 730 imewekezwa kwenye mradi huu wa kiwanda cha kukamua na kusindika mafuta ya alizeti cha Majinja na kuwa na uwezo wa kusindika tani 12,000 kwa mwaka na uwezo wa kukamua lita 240,000 za mafuta ya alizeti, kama anavyoeleza mkuu wa idara ya kilimo na uzalishaji wa kampuni ya Majinja Logistics Limited, Agrey Kandonga.
Mradi huu mpaka kukamilika utakuwa umegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 730. Gharama hizi zinajumuisha ujenzi wa jengo la kiwanda, mashine na ghala. Kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kusindika tani 12,000 za alizeti kwa mwaka zitakazozalisha lita 240,000 za mafuta ya alizeti katika kiwango cha ubora cha kusafishwa mara mbili, yani double refined, na hivyo kusaidia nchi katika kupunguza mzigo wa kuagiza mafuta ya kupikia kutoka nje. Aidha, kiwanda hiki ni mmoja kati ya viwanda vikubwa katika mkoa wa Songwe. Manufaa ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu utawezesha kupatikana kiurahisi chakula cha mifugo na soko la alizeti kwa wakulima kupitia kilimo cha mkataba na manunuzi ya kawaida. Mradi huu pia unategemea kuzalisha ajira 22 za moja kwa moja na ajira 10,000 zisizo za moja kwa moja. Pia utaweza kuchangia mapato ya halmashauri kwa kulipa ushuru wa mazao na kodi ya huduma. Mradi huu umechimba kisima kusaidia jamii inayokizunguka kiwanda, kisima cha maji. Pia mradi umesaidia misaada mbalimbali katika ujenzi wa shule za msingi na sekondari. Tatu, mradi pia umetoa michango mbalimbali katika kufanikisha shughuli za kiwilaya na kimkoa. Hali ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ifikapo Agosti 2022 mradi huu wa kiwanda utakuwa umekamilika kwa 100% na kuanza kukamua tani 40 za alizeti kwa siku. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni upatikanaji wa malighafi. Changamoto yetu ya pili ni wakulima, tulikuwa tunaomba wawezeshwe kulima alizeti kwa wingi ili kukidhi mahitaji ya kiwanda kwa kusaidiwa, ikiwezekana wakulima wasaidiwe elimu ya kilimo bora cha alizeti. Pili, upatikanaji wa pembejeo za kilimo kwa wakati.
Hizi ndio changamoto kubwa ambazo kiwanda tunaona tunapata.
Changamoto ni mbili.
Changamoto ni mbili, ndio.
Moja ni upatikanaji wa malighafi, ya pili ni mbolea, si ndio?
Ndio.
Ya tatu ni elimu. Okay, ziko tatu: elimu kwa wakulima, elimu sahihi ya kilimo cha kisasa cha alizeti, na ya tatu ni bei za mbolea hizo. Sawa.
Mzee Alinanuswe Ahobokile Kabungo ndiye mkurugenzi mtendaji wa makampuni haya. Anatumia fursa ya kutoa neno na kueleza namna ambavyo serikali imekuwa na sapoti kubwa kwa wawekezaji, ya kuwa na fursa za uwekezaji kwa wawekezaji mkoani humo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, langu ni kushukuru mkoa wa Songwe pamoja na wilaya kwa jinsi ambavyo wanatoa support ya kujenga hiki kiwanda hiki. Hatujapata shida yote. Wamekuwa ni watu ambao wana tusaidia pale tunapokwama. Viko vitu vingi kama ulinzi nini, kwa kweli tunafurahi sana jinsi ambavyo mkoa unatusaidia. Najua zao la alizeti inaweza ikawa ni mbadala. Mkoa wa Songwe una kama wilaya Mbozi kuna kahawa, mahindi na vitu vingine. Lakini tukiweka kama alizeti hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafikiri inaweza ikasaidia zaidi, wananchi wakapata na kipato kingine kikubwa zaidi na nchi ikanufaika, badala ya kuagiza mafuta kutoka nje tukazalisha nchini Tanzania. Na hii kwa kweli ni aibu. Mungu ametupa ardhi nzuri, hali ya hewa nzuri, bado tunaagiza mafuta kutoka nje. Nafikiri hatujakaa sawa, lakini nafikiri hivi vitu tukikaa kwa pamoja na serikali tukaona jinsi ambavyo tunaweza tukatoka hapa tulipo, inaweza ikasaidia na ikawa na manufaa makubwa zaidi. Otherwise vinginevyo, nawashukuru wote kwa jinsi ambavyo mnatusaidia na kutuwezesha tuweze kufanya kazi kwa amani na raha mstarehe. Na lingine natufanya tusitoke hata mkoa huu kwa jinsi ambavyo tuna enjoy. Tunaomba Mungu aendelee kuwabariki na kuwapa maono mengine zaidi makubwa, tukanufaika zaidi.
Msafara huu umeandamana na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, akiwemo katibu tawala wa wilaya ya Mbozi Tusubilege Benjamin, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi Peter Msiani na mkuu wa wilaya ya Mbozi Cosmas Nshenye.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenyeji wetu mkurugenzi wa kampuni za Majinja Logistics pamoja na viongozi mlioambatana nao, natambua uwepo wa mwenyekiti wa halmashauri. Nitumie nafasi hii kwanza kutambulisha msafara ulioambatana na mheshimiwa.
Tunaamini hiki kilichoota hapa kimeota katika kata ya Igamba, lakini kinahitaji nguvu kubwa kweli kweli, kwa maana ya mwenyekiti wa halmashauri, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, lakini pia Mheshimiwa Rais kuendelea kutia nguvu kuhakikisha kwamba Watanzania wa mkoa huu wanaendelea kunemeka na kiwanda hiki.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mkurugenzi wa kampuni ya Majinja Logistics, tukushukuru kwa uwekezaji huu mkubwa katika ardhi ya wilaya yetu. Sisi tunathamini sana mchango na shughuli nyingi ambazo unazifanya kwa wananchi wetu, lakini kubwa ni hii fursa ambayo umeifungua. Yawezekana siku za nyuma tulikuwa tutambui vizuri fursa iliyopo katika kilimo cha alizeti, na wengi inawezekana tulikuwa tunajikita katika vilimo vya mazao mengine kama kahawa, mahindi, karanga na vinginevyo, lakini leo sasa wanambozi tunapata fursa nyingine ya kuona kuwa sasa biashara imefunguka pia kwenye alizeti, na uhitaji wako umetuonyesha katika risala ambayo imesomwa hapo awali kuwa mahitaji ni zaidi ya tani 120,000 kwa mwaka. Sasa hayo ni mahitaji makubwa na ni fursa kubwa kwa wanambozi. Tunaamini uchumi wa wanambozi unaenda kufunguka, lakini tukupongeze kwa maono haya, kwa sababu bila maono yako yawezekana wanambozi tungeendelea kuzidharau alizeti, lakini sasa tunaenda kuunga mkono kilimo biashara ambapo sasa ni kauli mbiu ya serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mimi la kwanza nataka nikupongeze sana Bwana Majinja kwa kuonyesha mfano wa uhamasishaji wa mazao mbadala. Tulikuwa na kahawa, tulikuwa na mahindi, lakini naamini kupitia kiwanda hiki ni hamasa tosha kuanza kuzalisha zao la alizeti. Lakini la pili, kipekee mimi nikushukuru sana kwa namna unavyoshirikiana na tuseme na jumuiya nzima ya wananchi wa Mbozi, sijui wilaya zingine, lakini kwa wilaya ya Mbozi kwenye matukio ya kijamii umekuwa ni msaada mkubwa, lakini pia kwenye matukio ya kiserikali. Mimi na mwaka mmoja Lakini najua namna tulivyoshirikiana kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka jana na matukio mengine ninapokushirikisha. Kwa mimi niseme taendelea kushirikisha. Lakini kipekee ni kuahidi sisi kama serikali ya wilaya tunakupenda sana, kwa sababu pamoja na serikali umetuonyesha fursa hapa kwamba sasa tunatakiwa tuanze kubadilisha mawazo ya watu waingie na kwenye alizeti. Nimesema mwenyekiti, zamani tulikuwa tunapanda kwenye kuzunguka shamba kwa ajili ya kupata mafuta ya nani ya kutumia nyumbani. Sasa hivi tuende kwenye biashara.
Mbozi oye! Mbozi safi!
Safi.
Mbozi.
Maendeleo.
Mbozi
Maendeleo
maendeleo.
yataletwa na sisi wenyewe kwa ushindani.
Hiyo kauli mbiu nzuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inatubariki sana.
Amin.
Nimefurahi sana kwa ujio wako hasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Umetutia nguvu nyingine na kuanza kuwaza tofauti. Tulikuwa tunawaza tofauti tofauti, sasa tunaanza kuwaza tofauti tena.
Omar Mgumba ni mkuu wa mkoa wa Songwe, ameelezea manufaa makubwa ya kuwepo kwa kiwanda hiki kikubwa mkoani Songwe cha kukamua na kusindika mafuta alizeti cha Majinja.
Nikushukuru na nikupongeze sana ndugu Kabungo kwa maono yako, kwa kujitoa kwako, lakini hasa uthubutu kwa ajili ya uwekezaji huu mkubwa ulioufanya katika mkoa wetu wa Songwe. Kiwanda chako hichi kinaongeza idadi ya viwanda vya kati tulivyokuwa navyo katika mkoa wa Songwe, na sitoshangaa baada ya muda mfupi kwamba kinawezekana kikawa miongoni mwa viwanda vikubwa baada ya kuanza operation hii. Ina maana kubwa sana. Kuwepo kwa kiwanda hichi kuna faida nyingi, hasa sisi watu wa mkoa wa Songwe. Tutafaidika kwa ajira, tutafaidika kwa uchumi, kwa sababu kuwepo kwa kiwanda hichi hapa kuna wabebaji mizigo watakuja kubeba hapa. Hawezi kutoka Mbeya wala Dar es Salaam, atoka hapa Igamba kuja kubeba mzigo hapa, atakuwa ataingiza kipato. Lakini kuna wasafirishaji wataleta hapa alizeti, watapata kipato. Lakini pia watu wa TANESCO watapata kipato kupitia bili ya umeme. RUWASA watapata bili ya maji. Serikali tutapata kodi, si ndio?
Yeah.
Lakini pia wale utatoa ajira, faida ziko nyingi. Lakini pia kwenye ajira tutapata kodi nyingine, pay as you earn, ambayo inatusaidia sana. Kwa hiyo uwepo wa kiwanda hichi ni kina faida kubwa sana katika taifa letu. Lakini nikupongeze pia kwa kumuelewa na kumkubalia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliposema anafungua nchi, naweka mazingira mazuri ya kibiashara na uwekezaji. Wewe ni mmojawapo mliomuelewa na kuja kuwekeza baada ya mazingira mazuri ya biashara yaliyokuwepo. Tunakushukuru sana kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na serikali yake. Lakini tunakupongeza pia kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na serikali yake, mama yetu Samia Suluhu Hassan, katika sera ya uchumi wa viwanda. Kuwepo kwa kiwanda hichi manake unaitekeleza sera hiyo kwa vitendo. Tunakupongeza sana, tunasema asante sana. Mimi kama msaidizi wake na wenzangu tukuhakikishie tutakupa ushirikiano wa 100%. Muda wowote ukipata kikwazo, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba mfike mtatue vikwazo hivyo, sio tumsubiri yeye. Na ndio maana leo tumekuja. Tumekuja ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba muwatembelee wananchi, msikilize kero zao na mzitatue. Muwatembelee wawekezaji, muwasikilize kero zao, muzitatue. Muwatembelee wafanyabiashara kwenye maeneo yao, msikilize changamoto zao, mzitafutie majawabu, ili serikali isiwe kikwazo kwa ajili ya uwekezaji na biashara hapa nchini, bali sisi tuwe wahamasishaji na wahimizaji wa biashara hizi kwenda mbele. Kwa hiyo tumekuja Leo kwa kuja kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tumekuja kutembelea, kuangalia biashara yako inaendaje, uwekezaji wako unaendaje, umekwama wapi, tukusaidie kukwamua hizo changamoto.
Hapa mkuu wa mkoa wa Songwe Omar Mgumba anakuja na suluhisho la changamoto ambazo serikali kupitia Wizara ya Kilimo imejizatiti kwa hali na mali ili kuzitatua kwa nia ya kupunguza gharama za uzalishaji, akitoa ushauri kwa kuwa na mbinu mbadala za uendeshaji wa kiwanda hicho.
Naamini umesema changamoto kadhaa hapa ambayo moja umeizungumza ni swala la malighafi. Upatikanaji wa malighafi ni mgumu kidogo, ni mchache, ni hafifu. Changamoto ya pili umezungumza elimu ya kilimo cha kisasa cha alizeti kwa wakulima wetu. Ya tatu ni bei kubwa ya mbolea au bei kubwa za pembejeo ambao wakulima wengi wanalima kwa kutokutumia mbolea sababu gharama imekuwa kubwa. Na umeomba kama inawezekana serikali tuwawezeshe wakulima mbolea ili wazalishe alizeti kwa wingi. Yote haya matatu tumeyachukua, na mengine Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake kupitia Wizara ya Kilimo imeshapatia majawabu. Swala la mbolea kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 juzi wiki iliyopita mwaka 2022 serikali itatoa ruzuku kwenye mbolea ili bei ya mbolea ishuke chini, ili kila mkulima pamoja na mkulima wa alizeti wanunue waipatikane kwa bei nafuu. Lakini na huko ametoa zaidi ya bilioni 150 kwa ajili ya hiyo. Jambo la pili alilolifanya ni kutoa ruzuku kwenye mbegu za alizeti, hususan alizeti, kwa ajili ipatikane kwa wakulima wote mbegu ya kisasa iliyoboreshwa, iliyoko certified na kwa gharama nafuu kwa wakulima wote katika alizeti. Lengo ni lile lile, kupunguza gharama za uzalishaji. Swala la elimu, amesisitiza kwamba vituo vya rasilimali kilimo viwepo kila kata na vitaendelea kuimarishwa kwa vifaa na wataalamu wa kilimo ili kuwa jirani na wakulima, kuwapa elimu ya na science na teknolojia za kilimo kwa ukaribu zaidi. Swala la malighafi hili ni kweli ni changamoto, na hapa nizungumze kidogo, na ndio maana nikauliza storage iko wapi? Ni baada mlivyoniambia uwezo wa kiwanda hichi tani 12,000 kwa mwaka, maana yake ili kisisimame mwaka mzima, maana yake mnabidi tuwe na storage capacity ya kuhifadhi tani 12,000, kwa sababu alizeti inalimwa kwa msimu na inategemea mvua. Kwa hiyo unatakiwa ununue wakati wa msimu, bei iko ndogo, uweke ndani kwenye maghala, alafu uanze kuchakata taratibu mwaka mzima. Bila kufanya hivyo, maana yake utakuwa na kidogo, mwezi mmoja mbegu zimekwisha, kiwanda utafunga. Matokeo yake hichi kiwanda utakuwa na uwekezaji huu ni hasara. Kumbe mipango haikwenda vizuri kutokana na uwezo wa kiwanda chenyewe. Kwa hiyo niseme tuweke angalizo vizuri. Na la pili nataka kusisitiza katika hilo, changamoto ya upatikanaji wa malighafi ni kweli ni changamoto sio ya mkoa wa Songwe na sio ya wilaya ya Mbozi, ni changamoto ya taifa zima, kwa sababu uwezo wa viwanda tulivyokuwa navyo Tanzania vya kusindika kabla ya hichi, tuna uwezo wa kusindika tani milioni 2 kwa mwaka, wakati mahitaji ya nchi ili tujitosheleze kwa mafuta tunahitaji tani 1,500,000. Maanake viwanda tulivyokuwa navyo kama vingekuwa na malighafi vingekuwa na yani vinazalisha ziada ya zaidi ya tani 500,000 ambayo tungeuza nje ya nchi. Nitoe wito kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Sisi Mbozi na sisi Songwe tuna ardhi ya kutosha kwa ajili ya wawekezaji kwa ajili ya viwanda. Na hapa tulipo Igamba, eneo mahususi Zerezeta, tumetenga zaidi ya ekari 400 zipo tayari kwa ajili ya viwanda. Eneo maalum limetenga kwa ajili ya viwanda.
Ukienda Tunduma tunazo zaidi ya ekari 2000 tumetenga, na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo mje kwa ajili ya kuwekeza viwanda, na soko lipo kubwa Kongo, lipo kubwa Zambia, lipo kubwa Malawi, lakini hata kwetu ndani ya Tanzania, kwa sababu malighafi zinapatikana kwa wingi mahali hapa.
Bridon Kingdom Mbalaswa ni afisa tarafa ya Igamba hii. Kwanza napenda kumshukuru sana mwekezaji Majinja Company kwa kazi kubwa aliyoifanya kuwekeza kiwanda hiki hapa cha alizeti mafuta ili tuweze kupata mafuta ya alizeti. Fursa kubwa ambayo wananchi wataipata hapa ni fursa moja, ajira. Ajira kwa wananchi ambazo zitapatikana kwa wingi kama alivyosema pale mwenyewe kwamba sasa hivi anatengeneza kiwanda, maana ndio kiwanja pekee ambacho kipo katika eneo hili la tarafa hii, na sidhani kama eneo lingine Mbozi hii inapatikana, maana kinaonekana ndio kiwanda ambacho kipo katika eneo hili. Fursa ya pili ni wananchi sasa, ili sasa kama zao la alizeti halikuwa linalimwa, sasa ni kwenda kupeleka elimu moja kwa moja kwa wananchi katika mikutano mbalimbali na katika sehemu mbalimbali ya vikao vya kata, vijiji, ili tuweze kuongeza tija ya uzalishaji wa nini wa zao hili la alizeti.
Kwa majina naitwa Jennifer Peter Mpazi, ni mkazi wa kata ya Igamba. Kuwepo kwa hichi kiwanda cha Majinja kimesaidia, kwanza kabisa kimeturahisishia sisi wananchi wa Igamba. Zamani tulikuwa tukitoa alizeti zetu hapa kupeleka mjini kwenda kukamua mafuta, lakini kwa sasa hivi imetupunguzia gharama za kutoka hapa kwenda mjini. Alafu imepunguza pia vijana wengi mitaani kwa sababu imeweza kuajiri vijana wengi, vijana wamepata fursa za ajira. Na pia Igamba yetu imeweza kukua kimapato kutokana na kiwanda tulichonacho.
Shukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ujio wake katika kiwanda chetu cha mafuta cha Majinja, pia na maelekezo na maoni na ushauri aliyoutoa, tunaona kwetu na tija. Kwa sababu zao la alizeti kama alivyosema lina changamoto ya ukulima, uzalishaji wake uko chini, tunaweza tukaona mbadala wa kupata mafuta mengine ya kutosha. Kama alivyotushauri kwamba tuangalie uwezekano wa kutumia soya kama mbadala wa alizeti kuzalisha, nafikiri ni mawazo mazuri na ni maoni mazuri ambayo tunaamini yataenda kutusaidia ili uzalishaji wa mafuta katika kiwanda chetu cha Majinja Sunflower Cooking Oil kiweze kuwa endelevu, kisiweze kuwa na vipindi ambavyo vitakosekana kwamba raw material au malighafi zinakosekana. Vile vile tulienda mbali zaidi kwamba tutakuwa na option nyingine ya kutengeneza mafuta ya kula ya mawese ambayo na vile vile kiwanda hiki kina uwezo wa kuyasindika na kuyauza. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kiwanda pamoja na kwamba kama alizeti zitakuwa na changamoto ya upatikanaji, tunaweza tukawa na njia moja ya soya, tukawa na njia ya mawese. Lakini kwa ushauri wa mkuu wa mkoa nafikiri ni jambo jema amelizungumza, ambalo nafikiri tutaenda kulifanyia kazi na kulifuatia ufumbuzi ili tuone kwamba uzalishaji wa kusindika mafuta haukwami na unakuwa endelevu kwa mwaka mzima.
Shukrani za dhati ziuendee uongozi mzima wa Majinja Logistics Company Limited chini ya mkurugenzi mtendaji Alinanuswe Ahobokile Kabungo. Kwa niaba ya crew nzima ya MbeyaYetu Online TV, nikikuletea makala haya kwa niaba ya wenzangu Joseph Mwaisango na Ezekiel Kamanga, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.
Taarifa njema kwa abiria wote wanaosafiri na mabasi ya Majinja Special. Sasa Majinja Special inachanja mbuga hadi mwisho wa reli Kigoma. Hawa ni mabingwa usafirishaji wa abiria na mizigo kote nchini. Majinja Logistics Limited. Huduma zetu ni za kila siku kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Kyela, Sumbawanga, Bukoba na sasa Mpanda hadi Kigoma mwisho wa reli. Ni mabasi bora ya kisasa semi luxury yenye full charge na full kiyoyozi. Abiria wa Majinja Special watapata huduma za vinywaji na vitafunwa sanjari na burudani ya muziki na filamu za kusisimua hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu ya mabasi Mbezi jijini Dar es Salaam, Mbeya, Sumbawanga, Bukoba, Mpanda na Kigoma mwisho wa reli. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769 8357 70 na 0758 62 82 55 au kwa barua pepe info@majinja.co.tz.